Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe uzima na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe kuimba na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe ushindi na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Shangwe na vigelegele. Inua. Inua.
Yes.
Inua.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Cheza. Cheza. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea ukiinua, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Chezea Bwana Mungu anatenda mema. Furahia wema wa Bwana ni mwaminifu. Amekujalia afya, amekubariki na miaka mingi, amekupa kazi nzuri. Unayo afya asubuhi hii, una sababu ya kumwimbia Bwana, una sababu ya kumchezea Bwana, maana anaweza. Bariki, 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 bariki. Geukia jirani, umpakulie hizo baraka zote. Bariki, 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 bariki. Hata wale wanapita kwa njia wanahitaji hizi baraka. Bariki, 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 bariki. Hata huyo technician huyo anafanya kazi ya ajabu sana hapa, anataka hizo baraka. Hey! Bariki, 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 bariki. Huyo wa mtandao anafanya kazi nzuri sana, mpaka watu Amerika, watu China, watu kule Israel wanaona ile kazi ambayo inatendeka mahali hapa. Anastahili pia kubarikiwa. Bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Mwami, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Kamata. Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Mwami, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Mwami, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Inua. Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Mwami, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khu Mwami, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Wasena khwikhuwa, wasena khulwanda.
Wasena khu Yesu, wasena khulwanda.
Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wonderful. Amen.
Zina ujumbe wa muhimu.
So this signal will descend in your heart.
Hii neno litatua kwa moyo wako.
Taking it serious.
Likiichukulia kwa kumaanisha.
And you will want to hear what it has to tell you.
Na utataka kusikia kile ambacho kinataka kukuambia.
In other words, you are giving it permission.
Kwa maneno mengine, unaipa ruhusa.
And even asking it to awaken you after each dream.
Na hata pia kuiuliza ikakuamshe kwa kila ndoto.
Are we together?
Tuko pamoja.
And I told you that when you want to succeed in this, you must grow in a different level.
Na nilikwambia kwamba ukitaka kufaulu kwa haya, lazima ukue katika kiwango kingine.
You must grow to a level that you don't need an alarm so that you can wake up.
Lazima ukue katika kiwango kingine ambacho hauhitaji hata hiyo kuamshwa na kitu chochote.
Be like your pastor Simiyu Benjamin.
Kuwa kama mchungaji wetu Simiyu.
When I go to bed,
akienda kitandani,
and I want to wake up at exactly 1,
na akitaka kuamka saa 7 kamili,
I will wake up at exactly 1.
Ataamka hiyo hiyo saa 7.
And I will not be late.
Na hatachelewa.
So nipigie makofi, umekasirika sasa. Wewe unaweza hiyo? Wewe unaweza hiyo? Wewe unataka kuamka saa 11 na umepitisha mpaka saa 2 asubuhi ndio unaamuka. Sasa watoto wataenda shule saa ngapi? Bwana asifiwe sana. You want to wake up at 5, but saa 12 ndio unaamuka. Hapana. Wewe umekwama. Na hata hiyo alarm ikipiga hata husikii. Na unajua kwa ndoto ukijiwekea alarm ikipiga utapotea hiyo ndoto. Unajua hivyo? Hiyo alarm ikapiga tu, pa, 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 pa. Akili inaondoka kwa hiyo ndoto inaenda kwa alarm. So inapotea hiyo ndoto inaenda. So you don't need alarm. Kwa hivyo lazima uwe umetune. Na ukishaambia moyo wako ukautune, ina respect. Ina respect. Sasa hii mwili ina respect your decision. So if your body is not respecting your decision, then it means wewe bado.
Kama mwili wako hautii maamuzi, inamaanisha kwamba
maamuzi yako, it means wewe bado. Mwambie jirani hiyo nimesema.
Hata mjasema kitu yote, mimi hakuna kitu nimesikia. Rudia tena, mwambie. Number 2, tulisema nini? Ya pili? Number 2, tulisema you have to ask God to speak to you through dreams.
Uliza Mungu akanene nawe kupitia ndoto.
Lord Jesus, I want to sleep.
Mungu Baba anataka kulala.
And I want to pray that you speak to me through dreams.
Na ninaomba ukaweze kunena nami kupitia ndoto.
Show me what you want me to do.
Nionyeshe kila ambacho unataka nifanye.
And I will exactly do that.
Na hakika nitakifanya.
Speak to him.
Zungumza naye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, sometimes we fear to speak to God.
Unajua wakati mwingine sisi tunaogopa kuongea na Mungu.
Our Father is good.
Baba wetu ni mzuri.
He loves us.
Anatupenda.
And that is why he values our fellowship.
Na ndio maana anadhamini ushirika wetu.
It's not like the devil
Sio kama shetani
who wants to kill you at all times.
ambaye anataka kukuua kila wakati.
So because our Father loves us, we need to speak to him.
Kwa sababu baba yetu anatupenda, tunahitaji kuzungumza naye.
We can show that we also love you by speaking to him.
Tunaweza kuonyesha kwa kuonyesha upendo kwamba kwa kuzungumza naye.
You know, you cannot pretend to be loving somebody if you don't speak with that person.
Huwezi kujifanya kwamba unampenda mtu kama hauongei na mtu huyo.
When this person sends you an SMS, you don't reply.
Mtu huyo akikutumia ujumbe haumjibu.
And you pretend that you are a friend to that person. You are not.
Na unajifanya kwamba wewe ni rafiki ya huyo mtu.
When he makes a call, you don't pick.
Akikupigia simu haushiki.
SMSs you through WhatsApp, you just ignore.
Ujumbe anakutumia unapuuza.
You only blue tick, you just read and ignore.
Unasoma na kupuuza, haujibu.
But did you know something?
Ulikuwa unajua kitu?
It is written in the book of Galatians.
Iko katika kitabu ya Wagalatia.
Sometimes we normally speak about this during a giving time.
Wakati mwingine sisi huzungumza kwa wakati wa kutoa.
But it says this.
Inasema hivi:
A man will reap that whatever he sows.
mtu atavuna kile alichokipanda.
So when you refuse to answer texts,
Usipojibu ujumbe,
then people will refuse to text you.
watu watawacha kukutumia ujumbe.
Because that is what you are sowing.
Maana hiyo sasa ndio unavuna.
You refuse to pick calls.
Unakataa kujibu,
People will refuse to call you.
watu watakataa kukupigia.
Then you begin to ask yourself questions.
Na utaanza kujiuliza maswali.
Hata simu wangu luno muntu sikakhupirangakho ta.
Hata hii simu yangu mimi mtu hanipigii.
Yani ndikhalanga se ndakula busa balulinga epicha.
Yaani nilinunua tu iwe kama picha.
Ngendenge sinalwo olufana sibeti.
Nitembee tunayo kama kibeti.
Ne ukhupila mbao.
Ukinipigia? Oh.
Wakunipigia hakuna. Kumbe wakipiga ushiki. Sasa watapiga sababu ushiki. Bwana asifiwe sana. God does answer prayers,
Mungu hujibu maombi.
and especially when prayers are in accordance to his will.
Ikiwa tu maombi yako kulingana na mapenzi yake.
Mapenzi yake. Now this is where another problem is.
Hapa ndipo kuna shida nyingine.
You pray the way you want.
Unaomba jinsi unavyotaka.
Let me tell you something, brothers and sisters.
Wacha nikwambie ndugu dada,
God does not work like human being.
Mungu hafanyi kama wanadamu.
God is not your husband.
Mungu sio mume wako, sio mtoto wako.
No, is not your child. He cannot work the way your husband works.
Haezi fanya jinsi mume wako anavyofanya.
He cannot work the way your child works.
Haezi fanya jinsi mtoto wako anavyofanya.
He works like God himself.
Anafanya kama Mungu mwenyewe.
So when you pray, you need to pray in accordance to his will.
Ukiomba lazima uombe kulingana na mapenzi yake.
But when you just pray like that,
Ukiomba tu hivyo,
you can pray amiss.
unaweza omba pasipo.
You pray amiss.
Unaomba pasipo.
And you begin blaming God to scriptures.
Omba kulingana na maandiko.
Pray in accordance to scriptures.
And omba kulingana na maandiko.
Alafu, you know, you cannot pray in accordance to scriptures you don't know.
Na unajua huwezi kuomba kulingana na maandiko ambayo hauyajui.
Am I right?
So if you don't know the scripture, how can you pray as per the scripture?
Kama haujui maandiko, utaomba jinsi gani kulingana na maandiko?
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
Begin reading your Bible today.
Anza kusoma Biblia kuanzia leo.
Today.
Leo.
And you know, this Bible has so many promises
Unajua Biblia hii ina ahadi mingi
that are yours.
ambazo ni zako.
So it is just you to take them, believe them, and pray about them and receive them.
Ni wewe tu kuchukua na kuzishika na kuamini na kuzipokea.
But you know where your problem is?
Unajua shida yako iko wapi?
You don't know even a single promise that belongs to you here.
Haujui ahadi yoyote kwenye Biblia ambayo ni yako.
So when we say you need to pray as per the scriptures, that is just another dream.
Tunaposema kwamba ukaombe kulingana na maandiko, hiyo ni ndoto.
Now that one is not a night dream, it's just a day dream.
Hiyo siyo ndoto ya usiku, bali ni ndoto ya mchana.
Not necessarily, but he said in the Bible.
Kwamba nitaomba aje? Niombe na Biblia?
Ehe. So unaona hata mkono iko hapa tayari. Karibu sana. We normally ask questions we answer. Ile ingine ya mwisho ndio hatuulizi maswali, lakini hii unauliza tunajibu. Ehe. Hiyo ni aje. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
This Bible,
Biblia hii
you need to open it.
unahitaji kufungua.
And you don't open it as a witch doctor.
Haufungui tu kama mchawi.
Na watu wengine huko kwetu Uluyani, wale wa Jehovah Wanyonyi na wengine wanaitwanga basali. Basali ni nini kwa Kiswahili?
Waombaji
Wale wanakujanga ati fungua. Sasa unafungua mahali popote, pap. Sasa ati anakusomea ujumbe wako. Hao ni wachawi, don't accept such a people in your house. Those are demon filled. They will changanya you.
watakuchanganya, usikubali.
Don't accept them. Bwana asifiwe sana. Ukifanya hivyo wewe ni mchawi. Biblia ukienda kusoma, unaona kama hizi verses nakupatia. Unaenda unafanya reference, unafuata hizo, unasoma hizo verses. Na ukitaka kuenda vizuri, unaweza anza na kitabu moja. Anza na hizi vitabu za Injili. Chukua tu kitabu ya Matthew, si ndio ya kwanza? Soma pole pole ukielewa. Ukisikia unachoka, weka alama hapo, pumzika. Ile siku utakuja tena unaanzia hapo ukienda. Ndio utapata story yote vizuri. Na ukitaka kuwa mhubiri mzuri, usikuenge tu mhubiri ya kusoma tu John 3:16 alafu unakuja kutuhubiria. Na hujui ilianzia wapi ndio ikafika hapo. Bwana asifiwe sana. So you need to know the whole story, how it began and how it ended. Ukikuja kufundisha, utafundisha vizuri.
Unahitaji kujua hadithi yote. Amen.
So I challenge you to begin reading the Bible.
Na washauri mkaanze kusoma Biblia,
Know those promises that God has promised you.
ukajue zile ahadi ambazo Mungu amekuahidi.
Na nilikupatia za kwanza, those ones that you need to begin with.
Kuna zile ambazo alipeana za kwanza, zile za kuanza nazo.
Wacha wageni ambao wamekuja leo na wale wamekuja juzi. Wenyeji, si niliwapatianga hizi kitabu
La Torati.
sura ngapi? 28 verse number.
Kuanzia penye.
Okay. Mic yako iko wapi? Msichana wangu. Deuteronomy 28. Soma verse 1. Deuteronomy 28:1. Iko sawa, soma.
Kumbukumbu la Torati 28:1.
Kumbukumbu la Torati 28:1. Soma.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Alafu hizo promises hazikuji tu kwa mtu yoyote, zinakuja kwa huyo mtu. Ati mtu gani huyo?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mtu atakayesikia sauti ya Bwana, na si tu kusikia, asikieje?
Mungu wako kwa bidii,
Kwa bidii. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
kutunza kuyafanya maagizo,
na kutunza kufanya yale anaokuagiza. Barikiwa Mlolongo, hujasikia sauti ya Mungu kwa bidii. Lakini ukisikiza kwa bidii, anasema utabarikiwa wapi na wapi?
utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Hata huko mashambani ukianza kufuga kuku wanazaa mayai mpaka 50. Unakula 10 na ingine inaleta vifaranga.
Utabarikiwa, maana zimebarikiwa. Lakini wewe hujashika neno la Mungu, ikitaga mayai 12 inakuwa vifaranga na mwewe anakula yote. Hujabarikiwa. Sasa wewe vifaranga ni ya mwewe, anakuja anakula tena anafurahi kabisa, tena anakuja anachunguza kingine kale kana supa supa hapo na beba. Sababu wewe ni mtu hujabarikiwa. Sasa hizo zingine wewe mwenyewe enda soma, nimewacha. Wewe unafikiri nitasoma zote, wewe utasoma nini? Nikisoma zote wewe utasoma nini? Mwambie jirani pastor asome ingine. Lakini muulize ni kitabu gani hiyo kwanza, hata ashasahau kitabu. Hebu muulize akwambie ni kitabu gani. Mwambie akwambie hiyo ni kitabu gani na ni chapter ngapi na verse gani hiyo, mwambie. Muulize umeandika wapi hiyo kitabu, umeandika wapi? Kalamu iko wapi? Muulize kalamu iko wapi? Mwambie kama hujaandika shauri yako, mwambie. Pastor amewacha hiyo. So God does answers prayers, especially when prayed in accordance to his will.
Mungu hujibu ndoto kama tu zimeombwa kulingana na mapenzi yake.
Maombi.
Maombi yake.
Yeah. So number 3, we said that you need to put a journal beside your bed.
Ya kwanza alisema kwamba ukaweke kifaa kando ya
Ya tatu. Ya tatu.
Ya tatu.
Put a journal beside your bed.
Weka kifaa pale cha kando ya kitanda yako.
Cha kurekodi. Cha kurekodi. So immediately you record your dreams upon awakening.
Unaweza ukaweza kurekodi zile ndoto zako unapoamka tu.
Because by morning
Maana kufikia asubuhi
there is a likelihood of waking up kama umesahau zote.
unaweza sahau.
Number 4.
Ya nne,
And this one is very important.
na hii ni ya muhimu.
We said that you need to get about 5 to 6 hours
Ukaweze kupata masaa karibu 5 hadi 6 ya kulala.
of sleeping. Because when you sleep well,
Ukilala vizuri,
in fact, your body will be healthy.
mwili wako utakuwa na afya.
Some of us don't sleep well.
Wengi wetu hatulali vizuri.
And in fact, when you go to bed, you don't sleep.
Na hata unapoenda kulala haulali.
You begin quarreling with your lover. Kwa nini chumvi hii haikuingia vizuri kwa mboga? Hakuna nguo zilikuwa chafu. Lakini ndio naenda kudeal nayo baada ya hii. Si mnajua leo tunazungumza na couples. Hiyo na deal nayo kuanzia saa 7. Hiyo imekuja tu by the way, lakini hiyo naenda kudeal nayo. Mwambie jirani leo pastor na deal na hiyo. Mwambie jirani leo pastor na deal na mambo ya couples therapy. Ana deal nayo. Amen. Kwa hivyo yeye yeyote ambaye uko kwa ndoa usiondoke hapa, unabaki hapa. Na wewe ambao unataka kuingia kwa ndoa miaka yako imefika na mtu amekataa kusema hai, ubaki hapa. Tutalipua wewe mpaka mtu aseme hai. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Usiondoke, wewe baki na sisi hapa. Njaa haitakuuma, lunch iko, tutakula hapa. Amen. Kwa hivyo hakuna haja ya kuharakisha, tutakula na tutasoma. Amen. Amen. Wonderful. Hiyo nimepitia tu. So we are saying get 6 hours of sleep.
Pata masaa 6 ya kulala.
And the rest hours should be a dreaming hour.
Na masaa yaliyosalia ni ya kuota.
Ikiwa utaota ndoto nzuri ukienda kulala, avoid kabisa confusion. Ask my wife ako hapa. Mimi nikishatoka kazini kule Embakasi, nikifika kwa nyumba, hata mtoto akianza confusion hapo tunakosana. Because nataka nikae nimetulia, nikule, nioge na niende nilale, Mungu azungumze na mimi, ile mambo nitakuja kuambia. Sasa wakianza confusion, inabidi watoke nje, wafanye confusion huko nje, wamalize, ndio warudi kwa nyumba. Hiyo ndio sheria ya kwangu. Na wewe ya kwako? Wewe ya kwako nyinyi ndio mna confuse kabisa mpaka mnalala mmekasirika. Na unajua ukienda kulala kama mmekasirika, mpaka vitu zako zote kwa nyumba mpaka vimekasirika, hata meza zimekasirika. That is why ukiamka unaanza kujigonga kwake. Zote zimekasirika zinakugonga. Vikombe thermos zinaanguka zinapasuka. Zimekasirika pia kama wewe umekasirika. Kwa hivyo kama ukitaka kuenda hasara na kuharibu vitu zako zote, wewe endelea kukasirika. Hata simu tu unaona inaanguka tu inapasuka. Na unashangaa, nilikuwa nimeshika tu vizuri. Imekasirika pia wewe umekasirika. Hasira si ya watoto wa Mungu.
You dream a dream seeing an angel.
Unaota ndoto ukiwa unaona malaika.
So this one indicates that your relationship with God
Hii inadhihirisha kwamba uhusiano wako na Mungu
is intact.
iko imeshikamana,
And it also means that your prayers has been answered by God.
na pia inamaanisha kwamba maombi yako yamejibiwa na Mungu.
So when you dream, you see an angel, rejoice because your prayers has been answered.
Ukiomba kwamba umeona malaika, furahia, maana ombi lako limejibiwa.
Hey! Sasa wewe unaona tu shetani na panga na kufukuza. Ndio unaona tu kila siku. Eh? Unaona tu shetani na panga na kufukuza wewe. Hapana. Hapana. So wewe ama ukuja. Ama ukuja. Sawa. Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapana otanga tu hizo na kufukuzwa tu na simba. Mpaka unapiga tu nduru, watu wamelala, unasikia, wai, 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 wai. Na hakuna kitu, ni wewe peke yako na ndoto zako. Mnalala tu vizuri. Unasikia, hey, hey, hey. Sasa wewe unatakaje? Sasa mwenzako atakuuliza what is wrong? Ati hakuna. Hakuna haja na ulikuwa unapiga nduru. Ota malaika, wacha zako. Bwana asifiwe sana. Lakini kuota malaika pia iko na gharama. Lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. You are righteous. Huwezi ota hiyo ndoto na uona kama maisha chafu huko, unajicomplicate na vituko zako huko. Utapata hiyo ndoto ya malaika wapi? Bwana asifiwe sana. Huwezi. And in fact, even during Bible times,
Hata wakati wa Biblia
in fact, angels were visiting people.
malaika walikuwa wakiwatembelea watu.
Leave alone dreams.
Wachana na ndoto,
They were visiting people physically.
walikuwa wakikuja kuwatembelea watu wenyewe kibinafsi.
How many of us agree with me? Mary aliota ndoto ama alitembelewa physically?
Alitembelewa.
Mary, the mother of Jesus, aliota ndoto ama alitembelewa physically? Yes, the angel appeared to her physically.
Malaika alimtokea.
Why?
Kwa nini?
Because the lady was pure,
Maana dada huyu alikuwa msafi, anaishi maisha matakatifu, alimpendeza Mungu,
living a holy life, pleased God. And God decided that he may use her to carry Jesus.
na Mungu akaamua kwamba akamtumikie yeye kumbeba Yesu.
I want to ask a very difficult question to our ladies.
Anataka kuuliza swali ngumu kwa dada zetu.
Our ladies, Bwana asifiwe sana. Our ladies, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Si hata mnajua swali nataka kuuliza. Kwanza hata wewe unajua. Uliza hiyo swali nataka kuuliza. Uliza. Unajua uliza. Uliza hiyo swali nataka kuuliza. Chukua mic. Unajua uliza. Chukua mic. Uliza hiyo swali. Unajua. Uliza. Kabisa ni hiyo tu uliza. Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha ni assume alikuwa anataka kuuliza ingekuwa ni wewe ungebeba hiyo mtungi.
Ati ana assume na ako na hiyo swali yenyewe. Swali yangu kwa ladies ilikuwa ni kwamba kama wakati huu ndio Mungu angelikuwa anataka kuchagua kwa hii kanisa msichana ambaye atazaa Yesu, wewe ungechaguliwa? Hiyo nimewacha. Kuna mtu anatangazanga taarifa kwa Citizen, alafu anakuja anasema tafakari ya baba. Sasa anasema tafakari hayo na ameenda. Uanga ananifurahisha kabisa. So hata wewe pia tafakari hiyo nimewacha. Bwana asifiwe sana. When you see an angel with a white garment,
Ukimwona malaika na vazi nyeupe,
the spiritual meaning often foretells of peace and the joy of the Lord.
inamaanisha kwamba amani na furaha ya Bwana.
Yeah. In Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night. Kule Gibeon.
Kule Gibeoni, Mungu malaika alimtokea Solomoni kwa usiku
Malaika. And I said, ask what I shall give thee.
na akasema, Uliza kile ambacho nitakupa.
And Solomon awoke, behold, it was a dream.
Na Solomoni akaamka na kumbe ilikuwa ni ndoto.
You can find that in the book of First Kings,
Utaipata kwenye Wafalme wa Kwanza
chapter number 3,
3,
verse 5 and verse 15.
mstari wa 5 Na hadi 15.
First